Joy, mimi nimekuja kukusaidia na vile ninavyoongea ni kwa upole sana.
Wewe ukwangi mtu mzuri. Aki ni kama ukwangi mtu mzuri Ramo. Na venye mimi nilikuwa nakupenda.
Mbona
Mimi nilikuwa naona wewe ni mtoto wangu unanisaidia wakati niko na shida. Lakini saa zingine unanikasirisha. Unajua mtoto wangu anaumia tu kusema ukweli.
sasa ngoja nikuulize.
Si unajua anaumia. Unataka tufanye nini?
Sasa nikuulize, unajua
Mimi hakuna chenye sijafanya Ramo. Hakuna chenye sijafanya. Hata unajua tu.
ukiangalia hapa mimi si mimi nimemwekea pembe.
Hakuna chenye sijafanya.
You get my point?
Najua naelewa, lakini nakuomba tu tafuta huyu daktari akuja atengeneze mtoto wangu.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu habari, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kujua kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nafanya na jinsi mtamu. By the way, nilikuwa nishaambia mamake Joy, na mamake Joy najua kabisa hayuko mbali sana. Na mimi kwa kweli nataka kila mtu asaidike. Na Joy si eti furaha yangu kuwa ako hivyo, lakini pia wakati mwingine unajua ukifanya vitu ambavyo havieleweki unajikuta kwenye sehemu ambayo sio nzuri na sehemu ambayo sio sahihi kabisa. Yaani you're getting yourself in a position ambayo ungetamani ufikie, unaelewa? So Joy, kumbe daktari amesema kuwa alikuwa amechukua ile document ambayo ni ya hizi nyumba, hii nyumba ikawa ndio hivyo, amefanya nini? Ameenda ameweka kwa benki, amepewa loan. So nikiangalia hapa kama ni mamake Joy, acha nishike. Hello.
Hodi huku, habari?
Nzuri sana mamake Joy.
Ni mimi niko hapa kwa geti, hakuna mtu wa kufungua.
Acha nikuje nikufungulie.
Sawa sawa mwanangu.
Haya, sawa. So ndivyo nilikuwa nawaambia sasa mambo ndo hayo, acha nikuja apate mtoto wake ako hivyo. Na mimi kwa kweli ningetamani sana kila kitu kiwe sawa because hii mambo ya Rashid mwenyewe angekuwa amekufika Marekani, lakini mambo ndio hivyo. Pia yeye mwenyewe sio mtu mzuri because ana hela za mwingine anataka kumrudishia ikawa ndio hivyo ameprovokiwa kila kitu na mambo imekuwa mingi sana kwa kweli. So but anyway, mimi I'm trying my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, kiko fresh barida. Mama, how are you?
Hey, habari. Habari yako?
Nzuri.
Ulitembea? Hata mimi nimesema nitembee huku.
Ah.
Ni muda kitambo tuonane.
Uko aje?
Niko poa, niko poa kabisa.
Daktari alikusamea ukaleta kiburi?
Alinisamehe, nilikwambia. Nilikwambia maneno lazima iishe. Alinisamea. Sasa mimi niko na furaha. Unajua sasa kama sijakuja huku sikuangi kama nimeridhika.
Ni kweli nilikuita?
Lakini alinisamehe, sasa niko sawa nashukuru.
Nilikuita hapa, kuna mambo yanaendelea.
Inaendelea vizuri. Acha tu nitoe hizi, unajua uko ushago. Uchafu ni mwingi. Okay.
Okay.
He, hodi.
Karibu sana. Hapa ni kama kwangu bwana.
He, Ramo. Habari zenu?
Nzuri sana.
Hebu niulize. Huu ni choo yako hapa?
Of course ni Joy mtoto wako.
Kumeenda aje Ramo?
Muulize akwambie.
Kumeenda aje? Hizi ni pembe naona hapo huku ama ni nini?
Muulize.
Hizi ni nini naona huku? Ni nini naona huku?
Nakufa.
Joy, kumeenda aje?
Mama ameniwekea hizi vitu.
Kumeenda aje? Ramo, usiniambie ni yule daktari.
Okay, unajua mimi sina ubaya.
Usiniambie ni yule daktari Ramo.
The only thing mimi nahitaji kujua ni kwa nini
Hii vita si nimepigana Ramo kusema tu ukweli.
umepigana vita, ndio nakuuliza ni kwa nini unamweka mtoto wako kwenye hii hali tafadhali.
Sasa sio hivyo. Mimi niliacha kama maneno yote imeisha. Na mimi huwa nashangaa sana. Hii ikiisha ingine ndio hii. Hii ikiisha ingine ndio hii.
Nikuulize
Sasa mliona vizuri mtoto wangu anafaa kuwekwa hizi takataka? Kusema tu ukweli.
Joy, hebu mueleze ni kitu gani kimefanya umewekewa pale.
Joy, kulienda aje? Nini ulifanya mwanangu?
Aliniuliza nilipeleka wapi?
Sasa shuali. Sasa hey, pole mwanangu, pole mwanangu. Mliona tu mfanye hivi? Na huyu daktari nilimkanya. Nilimkanya mimi I thought tumemalizana na yeye.
Sasa nikuulize, unajua kumalizana sio tatizo.
Nilimkanya na nilimwambia tu achana na mambo ya familia yangu. Sasa ni nini alikuja kufanya hapa? Na mimi nikienda kutafuta usaidizi mahali naenda kutafuta, mnaona kama nafanya vibaya. Sasa ona sasa. Hii ni kazi gani? Tutaishi hivi kweli?
So ni mara ngapi umetafuta usaidizi na wewe mwenyewe hujapata usaidizi huo? So
Hapana, hii sio poa. Hii maneno ilikuwa imeisha. Mtoto wangu najua anaumia. Unakumbuka venye daktari alikuwa amenifanyia wewe? Umesahau? Niliumwa na mwili, siwezi jifanyia chochote, miguu ndio hiyo.
Si mzuri, Ramu hata si mzuri,
Sasa najua na nini?
sasa nikuulize Joy.
hata
Na wewe Ramo, hebu nikuulize, hii maneno yote ikifanyika na kuanga wapi? Mimi naonanga ni kama unakuanga pande yetu, lakini naonanga sometimes ni kama unakuanga pande ile ingine.
Okay, mimi kitu Okay, mimi siko kwenye pande.
Ikifanyika uko hapa, kila kitu ikifanyika uko hapa, kusema tu ukweli.
Ngoja kidogo nikwambie. Mamake Joy, nipe muda niongee tafadhali. Mamake Joy, nipe muda niongee tafadhali.
Ramu ni mbaya.
Ebu mwanangu, ebu ongea. Hapa utasema nini hapa leo?
Okay, sikia nikwambie.
Utasema nini? Oh, niliweka mbagi huku chini. Najua sasa. Sasa ebu nyamaza tu mwanangu. Nyamaza ebu Ramo akwambie ni nini inaendelea hapa. Najua anaumwa. Huyu mtoto Mtoto wangu anaumwa. Ramo tu kusema tu ukweli. Mimi niliomba tu msamaha. Na nikasema hizi vituko zote hatutawahi fanya tena.
Wananiitisha hizo title deed, nikawaambia nimekupea pesa.
Naomba tu. Jaribu kuongelesha daktari aweze kutoa hizi vitu aliweka huku.
Unajua?
Unajua mtoto wangu anateseka.
Lakini unajua Mama Rashid, nahitaji unipe muda niongee kidogo tafadhali.
Hebu ongea.
So the thing is, mimi nataka kukuuliza kitu, nataka kukuuliza kitu kidogo sana.
Mimi sina shida, hebu ongea nisikie unasema.
Mbona unamweka mtoto wako kwenye matatizo wakati mwenyewe unajua kabisa hii nyumba mmechukua documents za hizi nyumba na hii mali yote mkaiweka wapi? Kwa benki. Why did you do such a thing?
Unaongelea
Mam, naumia.
Yeah?
story gani Ramo? Ni story gani unaongelea Ramo kusema tu ukweli?
Mam, rudisha ile pesa nilikupea.
Mimi I thought maneno yote imeisha. Ukweli mambo tumefanya mingi sana na huko nyuma. Mambo tulifanya mingi. Hakuna mahali sijaenda, hakuna change sijafanya. Ndio niweze kuona watoto wangu wako sawa. Lakini hiyo yote nikaomba msamaha na nikasamehewa na nikakuwa sawa. Sasa kwa nini mnarudisha mambo nyuma? Si tunafaa kwenda mbele. Iliisha, tunafaa kwenda mbele. Sasa ni maneno gani? Ni maneno gani tena umeanza kuleta hapa kusema tu ukweli Ramo? Eh? Mimi I thought uko pande yangu. Ni kama uko pande ya daktari.
Okay. Okay, mimi mamake Joy, mamake Joy, ukiangalia hapa, ukiangalia hapa, ukiangalia hapa, ukiangalia hapa vile alivyo.
Ama ni nini daktari alikupeanga wewe? Alikupeanga? Mtoto ananini anaumia. Nataka uite huyu daktari sababu anaumiza mtoto wangu wewe.
Sasa nikuulize, mbona unanifutafuta? Unajua mamake Joy, mimi nimekuja kukusaidia na vile ninavyoongea ni kwa upole sana.
Ni kama wewe ukuangi mtu mzuri. Aki ni kama ukuangi mtu mzuri Ramo. Na venye mimi nilikuwa nakupenda.
Mbona
Mimi nilikuwa naona wewe ni mtoto wangu unanisaidia wakati niko na shida. Lakini saa zingine unanikasirisha. Unajua mtoto wangu anaumia tu kusema ukweli.
sasa ngoja nikuulize.
Si unajua anaumia. Unataka tufanye nini?
Sasa nikuulize, unajua
Mimi hakuna chenye sijafanya Ramo. Hakuna chenye sijafanya. Hata unajua tu.
ukiangalia hapa mimi si mimi nimemwekea pembe.
Hakuna chenye sijafanya.
You get my point?
Najua naelewa, lakini nakuomba tu tafuta huyu daktari akuje atengeneze mtoto wangu. Anaumia.
Mam, tafuta daktari mwingine.
Najua ile kiatu yenye mimi nilikuwa naumia mwili yote. Najua naumia haki. Tutafutie tu daktari akuje atengeneze huyu mtoto akuwe sawa na mambo ishie hapo. Mambo yenye ilipita na huku tuachane nayo kusema tu ukweli. Tafadhali tunakuomba.
Nakuelewa, lakini sasa mbona unajua shida ya kwenyu, acha nikwambie kitu moja mama Joy.
Tunakuomba. Haki Ramo, nakuomba, tunakuomba tu mwanangu, nakuomba.
Shida ya kwenyu nyinyi ni kiburi mingi, kando na kiburi, acha nikwambie, nyinyi mnakuwa na kiburi mingi, kando na kiburi.
Tunakuomba na tusaidie, tusaidie hapa. Haki najua anaumia haki. Najua anaumia huyu mtoto. Najua anaumia Ramo. Tutafutie tu daktari.
Daktari hana shida, daktari nitamtafuta.
Na huyu mtoto akisaa kuwa sawa, ambie daktari akae mbali sana na sisi. Hii boma achane nayo kabisa. Juu sijui ni nini anakujianga hapa.
Sasa the thing is,
Kabisa sijui ni nini anakujianga hapa.
mimi nakuuliza mama Joy, mbona
Huyu mtoto najua anaumia haki, najua anaumia haki. Najua anaumia. Haki tafadhali tu nakuomba.
unamweka mtoto wako kwenye shida kama hii?
Nakuomba tu nakuomba. Sasa nimemweka kwa hii hali ya nje. Si nimesema, hakuna chenye sijasema. Ukweli tulifanya mambo mbaya na huyu mtoto wangu, hakuna mahali hatujaenda, lakini yoyote tuliomba msamaha. Sina ni nini na ni nini? Mnataka tufanye nini? Mnataka tutoke kwa hii nyumba ama mnataka kuona kama tumekufa?
No, unajua sikia nikwambie mama Joy.
Mnataka kuona tu kama tumekufa shwari? Kusema tu.
Mama Joy, kitu moja ambacho unafaa ujue ni wewe ni mwanamke ambaye unajifanya mzuri, unafanya mtoto wako anateseka kiasi hichi.
Akina naumia. Sio hivyo.
Unajua, acha nikwambie, unajifanya mzuri, unafanya mtoto.
Nakuomba tu Ramo, nakuomba. Ramo nakuomba. Wacha nikwambie Ramo, wacha nikwambie. Nakuomba tu tafadhali. Utafute tu daktari akuje atibu mtoto. Na kutoka hapo daktari sitaki kumuona kwa hii mboma, achane tu na maisha.
Sasa unajua hii boma si yako mama Joy. Hii boma si yako mama.
Lakini mimi nilikuwa nimekuja tu kutembea kwa hii mboma. Unajua ni mboma yenye imejengwa na mbona ya mtoto wangu. Sasa hapa lazima nikuje kuwatembelea.
So mimi ndo nimekuita hapa. So mbona unadanganya? Nimekuita hapa ujiangalilie mwenyewe.
Kama ni saa hii, hebu jaribu kumpigia simu.
Mam, tafuta daktari mwingine.
Hebu jaribu kumpigia simu.
Hebu nipigie daktari simu. Mimi kumpigia simu.
Usikuwe hivyo Ramo wewe.
Wacha nipigie daktari simu.
Mtoto wangu anaumia haki, najua anaumia huku haki. Hebu ona haki. Naona anaumia. Shwari.
Wacha nipigie daktari simu.
Hebu mpigie uone kama atanini.
Kukuja sio tatizo. Mimi hata sina shida ya yeye kukuja.
Nilikuwa nimebeba tumaji, nilikuwa nimebeba tumaji. Sijui kama unajua mtu akitembea kwa watoto wake, sijui nilikuacha niliacha ama ni nini?
Hiyo unajua hiyo inajua haina muhimu sana.
Niliacha kidogo,
Unaenda wapi wewe mama Joy?
kidogo tu.
Unajua nyumba ni ya wenyewe, so usio
Hapana, unajua niliacha kama kuna vitu nilikuwa nimeona kama nimeweka hapa sijaweka, nimesahau. Hebu fanya hivyo, hebu pigia daktari.
Unajua hii nyumba, unajua Rashid mwenyewe amenipa nafasi ya kuwa hapa because ananiamini.
Pigia daktari. Unajua, lakini kutembea kwa hii nyumba kila mahali kuna shinda kweli?
Unajua sasa wewe ukiwa unafanya vitu kama hivyo sio vizuri.
Kuna shinda kweli? Hakuna shinda. Hebu pigia daktari. Mimi nataka kuona mtoto wangu ako sawa. Siwezi fikiria saa hii. Siwezi fikiria. Utafikiriaje kama mtoto wako anaumia?
Hello, hello daktari. Hello, hello daktari.
Yes, habari yako?
Daktari,
Wacha niongee naye kwanza.
Sawa.
Mama Joy unakurupuka sana.
Aya, nimenyamaza.
Hello daktari.
Hmm.
Habari yako?
Salama sana daktari. Sasa Mama Joy yuko hapa.
Ah, ndio,
Yeah, so ningeomba vizuri uje uweze kumuongelesha because unajua ni kama anakutaka sana ukuje hapa muongee.
ndio.
Sawa. Pole yake najua ni pole pole.
Itabidi unipe muda kidogo
Hmm? Daktari uko mbali?
sababu kuna mtoto nilikuwa nashughulikia.
Daktari.
Kuna mtoto nilikuwa nashughulikia, kwa hivyo utanipa muda kidogo tu nimalize, alafu nikupigie.
Hebu shughulikia, hebu shughulikia mbio.
Okay, sawa daktari.
Unaumia haki.
Haya.
Haya. So Mama Joy, unajua pia mimi nakulaumu wewe. Sasa unajua nakulaumu sana kabisa because vitu ambavyo na hiyo soda si yako Mama Joy.
Wewe unanitamu we.
So na vitu ambavyo nafanya sio vizuri. Nakulaumu wewe because unajua kuna tabia zako ambazo unafanya sio nzuri because wewe ndio umeingisha mtoto wako kwenye shida.
Nini sasa? Na ngoja nikwambie usiseme hivyo. Lazima usiseme hivyo wakati mtoto wangu anaumia.
Umesikia? Sasa akiumia mimi nasema ukweli because mimi siwezi kudanganya.
Usiseme hivyo wakati mtoto wangu anaumia. Lama umekuwa umesimama na mimi, lakini saa zingine sijui kunaendanga aje.
Nimesimama na nasimama na kila mtu ambaye anataka kusaidia.
Sasa unajaribu kusema nini wewe?
Kila mtu asaidike.
Unajaribu kusema nini? Unasema hivyo wakati mtoto wangu anaumia. Ingekuwa ni wewe ungekuwa unafikiri unasikia aje?
Unajua the thing is mimi nahitaji usaidike na kila mtu asaidike, lakini pia usiweke mtoto wako kwenye shida.
Wacha kuwa hivyo wewe. Wacha kuwa hivyo. Nakwambia wacha kuwa hivyo wewe.
Mama Joy, stop what you're doing. Hebu ni nini wewe Mama Joy?
Wacha kuwa hivyo. Wacha kuwa hivyo. Nakwambia mtoto wangu nataka apone sahi sahi. Wacha kuwa hivyo. Hata wewe sijui, Sijui ulikuja aje kwa hii, ulikuja aje kwa hii boma?
Mama Joy, tafadhali. Niheshimu, nikuheshimu. Niheshimu, nikuheshimu.
Yaani kila dakika, kila dakika, kila dakika.
Niheshimu, nikuheshimu. Unajua mtoto wako akiwa hivi, sio mimi.
Daktari amesema nini? Daktari amesema nini?
Mtoto wako niheshimu, nikuheshimu, niheshimu, nikuheshimu Mama Joy. Mama Joy, stop what you're doing.
Unajua.
Mama Joy, unajua ni vile sipendi kupiga wanawake. Ni vile sipendi kupiga wanawake.
Usikwange hivyo. Usikwange hivyo.
Ni vile sipendi kupiga wanawake, umesikia?
Usinionage hivyo mimi. Mimi najaribu tu kuwa mpole na kila dakika najaribu tu kuwa mpole, lakini unaona kama ni mzaha.
Niheshimu, nikuheshimu. Eh bro, cut your camera.
Sitaki hivyo, sitaki hivyo.
Cut your camera. Huyu ni kama hataki usaidizi. Cut your camera bro. Unajua mimi sipendi kupiga wanawake wewe. Mimi sipendi kupiga wanawake, umesikia?
Muite, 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 ita daktari sahi.
Tafadhali.
Ita daktari sahi.
Hata kiwezekana sifai kumuita by the way.
Utaniambia wewe, utaniambia uliingia kwa hii boma.
Sifai kumuita. Bro, cut your camera.
Kila dakika unanivuruga wewe. Kila dakika unanivuruga. Ni nini wewe?
Cut your camera bro. Unajua sasa hii kitu ina bro cut.
Muite.